Kazi wa nyumbani.
Asante sana. Mungu akubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kusema, historia yako itakufuata. Uongo kweli? Wakina mama wote, wanawake wote waliochukua tuzo hapa, ukiangalia historical background zao zinawabeba. Uongo kweli? Malkia wa Nguvu 2022, weka weka. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, niruhusu nimlete shemeji yangu hapa.
We Mwijaku, we 2022, wewe Mwijaku, we Mwijaku 2024 bwana nini?
Malkia wa Nguvu 2024,
Weka maneno, lete maneno.
weka tuweke. Nimehemewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ikikupendeza nitakuja kukupa mkono hapo, itifaki ikizingatiwa. Lakini mabibi na mabwana, naomba mniruhusu nimlete shemeji yangu kutoka Uchagani. Nilisahau kuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeoa Uchagani na tuna amani kabisa. Ile zana ishaondoka siku hizi. Kwa hiyo naomba nimlete kijana mnyoofu, amenyooka. Alitupa wimbo mmoja ambao ni message kubwa sana. Alituambia huu mwaka huu lazima ni force. Mwaka lazima.
Hey.
Anaitwa Dayo.
Yani mtake msitake. Hey. Oa, siete. Hey. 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 Say. Hey. Oh. Hey. Ah. Wait. Oh no. Twimbe umwaka. Yes. Yani mtake msitake wote. Si umwaka. Umwaka. Hey, umwaka. Umwaka eh. Say. Say. Wololo. Hey, aiwena. Nashukuru tumevuka wote. Se yale yaliyopita. Hey, oya wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota. Kama una danga danga sana, ilo usisahau kumeki bwana. Say nawe uenda we na ukipata li wote wote. Hey, li umwaka usikae kizembe. Ne, kama mkulima lima, kama unaimba imba. Umwaka eh. Hey, umwaka eh. Hey. Asante. Weno. Se, oya wanangu wa boda boda, hata wachawi wabeba nyota. Oya wanangu wa boda boda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota. Umwaka. Afu kama una danga danga sana, ila usisahau kumeki bwana, uje kujenga kakibanda, nawe uwe na kwenu, na ukipata limama wote, afu likupe pesa umwaka. Oya, usikae kizembe na usicha. Afu kama mkulima lima, kama unaimba imba, umwaka ndo mwaka. Nawapenda sana. Mimi nishaanza kuona matokeo ya kuitwa boss.
Makofi mengi sana kwa Dayoo. Unaweza ukajiuliza kwenye mwaka wako unataka ufanye nini? Yeye amesema mwaka huu anataka atoboe. Asante sana kwa maneno mazuri Dayoo. Lakini kwa sasa tunaingia katika tuzo sekta ya utumishi wa umma, na macho yetu yote sasa tuyapeleke kwenye skrini zetu.
Tuzo za Malkia wa Nguvu 2024 kanda ya Ziwa Tuzo inayofuata ni tuzo ya utumishi wa umma.
Msemo maarufu na wenye ukweli kisayansi ni ule wa maji ni uhai. Ukweli usiopingika ni kwamba mwanamke ndiye kiumbe ambaye maji kwake ni jambo muhimu na la kwanza. Mbele yenu yupo Bi Nelly Msuya ambaye kwa miaka 33 amelitumikia taifa kupitia utumishi wa umma, lakini katika huduma ya maji. Katika jiji la Mwanza kupitia utumishi wa umma ndiye mwanamke ambaye amehakikisha huduma ya maji inazidi kutengamaa kila uchwao ili kusaidia kukamilisha ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtua mama ndoo ya maji.
Naitwa Nelly Msuya, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza, MUWASA. Historia yangu katika utumishi wa umma ilianza miaka mingi iliyopita, yapata miaka 33. Na wakati ule nilianza kama afisa habari wa serikali katika idara ya habari maelezo. Pale nilikaa muda mfupi, lakini baada ya hapo nilikwenda kujiunga na shirika la magazeti ya chama Uhuru na Mzalendo, ambako nilikaa kwa miaka 10. Lakini nikiwa kule nilifanya kazi mbalimbali na hasa nikiwa na Wizara ya Maji.
Bi Nelly Msuya kwa sasa ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza. Mwanamke ambaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemwamini kushika nafasi nyeti ya kuhakikisha jiji la Mwanza linapata utatuzi wa changamoto za maji. Kazi ambayo kwa muda mfupi toka ipokee ameitendea vyema na amepunguza malalamiko ya changamoto nyingi na malalamiko mengi. Japo ukikutana naye anasema bado hapati usingizi kwa sababu ana ajenda kuu ya kuhakikisha Mwanza linakuwa jiji la kupigiwa mfano.
Kwa hiyo maeneo kwa mfano kama ya Buswelu ambayo yalikuwa mwanzo yana changamoto ya maji, sasa yanapata maji. Lakini pamoja na hayo vile vile tulihakikisha kwamba mtambo wa zamani wa Capri Point unafanya kazi kwa uwezo wake. Kwa hiyo nako kule tulikwenda na wataalamu wa hapa hapa ndani wa MUWASA.
Historia na rekodi inasimama vyema kwa Bi Nelly kwa sababu anakuwa mwanamke ambaye amekuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka kubwa, ikizingatiwa ametoka katika nafasi ya umeneja na hatimaye ukurugenzi wa mahusiano kwa umma. Kiwango cha ukuaji huu si cha kubeza, ni mwanamageuzi. Ijapokuwa ameishi katika tasnia ya habari, ni si mwingi wa picha. Mwanza ina miradi mikubwa ambayo sasa ameisimamia kidete kuhakikisha anakuwa mwanamke ambaye malkia wa nguvu kutoka Mwanza hawatahangaika na tatizo la maji.
Lakini kulikuwa kuna task kubwa ambayo nilikuwa nimepewa na Mheshimiwa Waziri ya kuweza kuhakikisha kwamba tarehe 15 mwezi wa 9 2023 ule mtambo mpya wa Butimba unawashwa. Na tulifanya kazi na makontrakta na wahandisi washauri kuhakikisha kwamba ile tarehe 15 tunaweza